Mimi binafsi nitaandamana siku nitakayoamua kuandamana. Siwezi kuanza kutoa taarifa kama ambavyo Chadema sio wanafanya. Kutoa taarifa kwanza ni udhaifu. Ni udhaifu na kutaka kujikweza kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani ambacho unaamini kwamba kabisa kwamba hakitaweza kufanyika. Kama kitafanyika, hakitafanyika kikamilifu kwa asilimia kubwa. Yaani mpaka leo bado tupo kwenye zama za kutoa taarifa kwamba tarehe fulani tutaandamana. Hivi kweli? Yaani bado hatujagundua udhaifu katika swala hilo. Tarehe fulani tutaandamana. Huu ni udhaifu. Maandamano ya kweli hutokea automatic. Maandamano ya kweli hutokea automatic. Ajenda ngapi ambazo mmeweka kwenye kuandamana kwanza? Je, katika hao waandamanaji ni wangapi wana nia kweli ile ya dhati yenyewe? Humo kuna kundi la watu wanaoandamana kwa ajili ya kutafuta vyeo ndani ya chama. Humo humo unaandamana sawa, lakini kweli una nia ya kuokoa watu? Au ndio unafanya maandamano mengine ni kwa faida ya Mbowe? Yeye kwa namna ile unapush chama chake, lakini maana unapush biashara yake. Unaandamana ukiwa na nani ya Chadema kabisa. Sawa, si mbaya. Lakini vipi? Hayo maandamano una uhakika ujumbe wake utafika kwa kikamilifu? Mnatangaza maandamano na tarehe ili asubuhi asubuhi tu wale viongozi wanashikwa na jeshi la nani na jeshi la polisi, msikie tu wako ndani. Kila mtu akitoka maandamano akisikia hawa kiongozi fulani, mwenyekiti wa Chadema, sijui nani, sijui wa Chadema, kamanda wa Chadema, hivi yupo nani gerezani, yuko polisi, ameshapelekwa polisi tayari. Watu wengine wote mnaishiwa nguvu, mnaahirisha. Sababu kile kinachofanyika, wanakamatwa wale wanaokuwa kipaumbele sana au wale viongozi. Wakishakamatwa wale tayari nyinyi mnakuwa kama vile mmejihalalishia uhalali wa kuto kuendeleza yale maandamano. Hivi kweli tunafanya mambo kwa mitandao ya kijamii? Mnaamini ni wangapi kwanza wanaelewa kiuhalisia kile ambacho tunakiwasilisha kwenye mitandao ya kijamii? Mnafahamu tunavyochukuliwa kwamba hatuna uwezo wa kufanya mambo katika uhalisia wake zaidi ya kuishia tu kubwabaja na kuongea katika mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo tunavyochukuliwa. Hivyo ndivyo tunavyochukuliwa. Lakini nguvu ya kuandamana kwa mgongo wa chama hivi tunaipata wapi? Tunaipata wapi nguvu ya kuandamana kwa udhamini wa chama? Tunaipata wapi nguvu hiyo? Wakati chama chenyewe kimeshadhoofika. Viongozi hatuna imani nao tena. Wamekuwa kigeugeu. Mwaka lini, mwaka jana, mwaka juzi, si mwaka jana wamesema nini? Maridhiano. Leo tena huyo huyo anakuja kusema kwamba sina imani na maneno na nini na Samia, kwamba hatembei kwenye maneno yake. Hasa kiongozi huyu unaweza kumtafsiri vipi? Unaweza kumtafsiri vipi kiongozi kama huyu? Mimi nasema wala sipingi sana hayo maandamano ambayo Chadema mmepanga kuandamana kwenye nani, kuandamana hiyo tarehe ngapi? Tarehe 24. Mimi sipingi sana. Lakini ninachoweza kusema, kwa nini mnatoa taarifa? Kwa nini mnatoa taarifa kama nyinyi kweli watu mna nia njema? Kama kweli mna uhakika kufanya hicho kitu, kwa nini mnatoa taarifa? Kwa nini mnatoa taarifa? Mimi nawaambia kuna vitu vingine vinafanyika, ni kweli damu nyingi huwa inazungumzia ni wangapi wanaoelewa hasa dhana ya maandamano yenyewe.
Dhana ya maandamano yenyewe. Tupo tayari kumwaga damu, kumwaga damu zetu kwa ajili ya kutetea haki. Lakini je, damu hii inamwagika hasa kwa faida ya nani? Kumbukumbu yake itabakia katika sura gani? Sisemi kwamba maandamano ni hatari. Kile ambacho mimi nakizungumzia ni kwa nini kama kweli nyinyi mna nia, kwa nini mnataja tarehe? Maandamano yanaweza katokea yakaanzia popote, yakawa na sababu yoyote na yakafanyika kikamilifu na ujumbe ukafika. Maandamano hutokea automatic. Mtatangaza tarehe ngapi za maandamano? Lini mtaishia kutaja tarehe za maandamano? Mimi binafsi siku, muda na saa yoyote nitaandamana, wala haijalishi. Sitafanya kwa ajili ya kuungwa mkono au kuhitaji kuungwa mkono au kufanya nini. Swala ni ujumbe ufike. Endapo kuna mtu atataka aunge mkono maandamano tukaambatana, hakuna kuvaa t-shirt nani sare za chama. Sare za chama za nini? Sare za chama za nini? Hii ni alama. Kwa sababu unapovaa sare ya chama manake automatic unafanya kile kwa maslahi ya chama, lakini pia ujumbe. Tunazungumzia maslahi ya taifa kuliko kitu kingine chochote kile. Uchama weka kwanza pembeni, tuzungumzie kwanza taifa. Mimi siku na saa yoyote nitaandamana, siwezi kusema itakuwa ni lini. Kama polisi wanikute au watukute tayari tumeshayaanzisha, wakute tayari yameshaanza. Sio unaanza kuwajulisha, unawajulisha ili iweje upate kisingizio. Hakuna maandamano asilimia kubwa, yaani ni maandamano asilimia ndogo sana ambayo yalitangazwa tarehe na yakafanikiwa kwa kiwango kubwa. Asilimia kubwa ya maandamano ambayo hufanikiwa ni yale ambayo hutokea automatic. Kuna visa vingi tu ambavyo vinaweza vikazua maandamano. Tangaza tarehe, alafu nasema maandamano yatafanikiwa. Bado ni udhaifu. Udhaifu mkubwa. Tusiongee mengi sana. Wala hatutishii, wala sitishii, wala sio kwamba nabeza sana hayo maandamano, lakini kile ninachokifahamu kwamba hayatafanikiwa, na kama yatafanikiwa basi kwa asilimia ndogo mno ambayo bado baadhi utasema imetosha hivyo hivyo kufikisha ujumbe. Tunataka maandamano ambayo hayana uchama. Hivi unatarajia kwenye maandamano ya Chadema utamuona mwanajeshi huko? Unatarajia kwenye maandamano ya Chadema utamuona mfanyakazi wa serikali humo? Unatarajia kwenye maandamano ya Chadema utaona watu, yani sio watu, kwa sababu inaonekana kwa wewe ni mwana Chadema kwamba unafanya kwa ya chama na polisi wanatumwa na chama na serikali ambayo inaongozwa na chama. Wana uwezo wa kupata vigezo vingi sana, hata kama sio halali, lakini vigezo vingi vitakavyohalalisha kwamba maandamano hayo yazuiliwe au yafanye nini. Tujenge mazoea kama tunaweza. Tujenge mazoea ya kufanya maandamano ya raia, sio ya chama, maandamano ya raia. Nadhani itakuwa bora zaidi kwamba kwenye maandamano hayo asitokee mtu yeyote atakayeingia katika maandamano hayo akiwa na sare ya chama chochote, iwe CCM, iwe Chadema, sijui ACT, si na nini. Hakuna kuvaa sare, hakuna kuvaa udini.
Hakuna kuvaa barakashia wala kuvaa rozari wala msalaba, hakuna. Hayo kweli yatatafsiri kwamba kweli haya ni maandamano ya raia ambao hawajagawanyika, ambayo yote anaweza akaingia pale, amevaa kiraia, hujui hivi huyu ni mwanajeshi, ni polisi, ni daktari, ni mwalimu, ni nani? Yaani amevaa kiraia. Na tunachodai hapa ni haki ya raia, sio ya vyama. Ya vyama yatadaiwa na vyama vyenyewe. Tunazungumzia maslahi ya raia, sisi wa Tanzania. Hicho ndio kitu muhimu zaidi. Okay, nadhani ni hivyo inatosha.